E bana, exclusive interview na mshikaji ambaye anafahamika kama Tanzania Joka ambaye alijipatia umaarufu sana hapa nyuma nyuma kidogo baada ya kuonekana na ukaribu mkubwa sana na msanii kutoka Bongo Tanzania ambaye anafahamika kama Harmonize. Ni aje mzee wangu?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Full mzuka.
Mzuka.
E bana, kutokana na vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni hapa, nikaona sio kesi kama shabiki wa Konde, kwa maana ya Harmonize, nikaona sio kesi nikutafuta tupige story kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, Tanzania Joka umejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na art yako. Vipi kwanza kwa sasa hivi inaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika maandalizi mazuri ya kuendelea kufanya kazi kama hivyo za kijamii na kuzidi kuinspire watu na kuzidi kuwafundisha watu kupitia sanaa yangu ya michoro.
Okay, mpaka sasa hivi umenufaika nini na hiyo kazi yako?
Cha kwanza nimeweza kuwafikia watu wengi duniani, international pia. Nimealisha mataifa tofauti tofauti ya Ulaya na Ulaya, ukiangalia bara la Asia, Ulaya, Afrika. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio kwa mimi naangalia, lengo lilikuwa ni kuelimisha watu na kweli nimefika duniani. Na pia mafanikio mengine ni kufanya na international medias. Ni nahisi ni kila ndoto ya mwanasanaa yoyote kufanya na international medias ambazo zinafanya vizuri kimataifa, pia na kufanya pia na countryside kwa Tanzania, labda East Africa. Kwa hiyo ni moja ya ndoto na nimeitimiza. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nafarijika katika hilo.
Kwanza namuona Tanzania Joka mbona ametimba hapa na sungura, inakuaje? Huyu ni wapori au?
No, huyu ndo Sungura Joka, ni kama personal assistant wa Tanzania Joka. Hii ni branding code. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kumfuga huyu mpaka umezoeana naye kiasi hicho mpaka anakaa hapo anatulia na nini?
Yeah, almost kama kwa sasa takriban miezi 6-7. Yeah.
Okay. Na pia naona umebadilisha hairstyle yako. Vipi?
Yeah, kwa sasa hivi nilikuwa nimefocus sana na endorsement nyingi zinakuja na endorsement nyingi zinadili sana na jamii. Kwa hiyo unaweza kuwa more fashionable, zile zilikuwa ni white hair, lakini kulingana na endorsement inayokuja inataka nature yake idili sana na watu wa jamii. Kwa hiyo unapokuwa kuna muonekano mwingine ni mzuri katika fashion, lakini sio kila sehemu unaweza kaenda. Kwa sasa hivi nimerudi, nimekuwa cool, nimekuwa kama Black American, Black African kabisa, yani ukimwona wewe ni Mwafrika kutoka Tanzania. Ya, kwa hiyo nakuwa proud, naonekana Kiafrika. Unyamwezi kidogo nimeweka pembeni kwa sababu ya kufocus na mambo ya kijamii. Mimi nafanya sana vitu ambavyo vinahusiana na jamii, kusaidia watu, kuelimisha watu. Kwa hiyo sitaki mtu awe na doubt yoyote katika muonekano wangu kwamba muonekano huu yani umekaa kisharobaro. No, nataka niwe smart. Na sasa hivi kama hivyo nafanya sana biashara zangu, kuna vikao vya kibiashara, kuna masoko. Kwa hiyo unatakiwa mtu uwe smart kuanzia anavyokuona. Hii ni Tanzania, mtu mwingine anakuja tofauti na kwenye biashara mnapishana. Yeah.
Ulishawahi kujutia unachokifanya?
Sijawahi zaidi, nafurahia.
Nice. Kwanza ulijipatia umaarufu mkubwa sana baada ya kuonekana kwa ukaribu sana na Harmonize kwenye kipindi kile promo, kwenye promo za Uno. By the way, ndo pale ambapo ulianza kuonekana. So far kukutana na Harmonize na mpaka kuwa shabiki namba moja ambaye una play part kubwa sana kwenye vitu vingi vya Harmonize, ilikuwaje?
Cha kwanza ni sanaa yangu niliyokuwa naifanya kuonyesha nimemsupport, na pia yeye kitendo cha kureply love niliyoionyesha kwa watu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kisababisha watu direct niwe karibu na yeye kupitia sanaa yangu nayoifanya, na moyo wake wa kusema ni wa upendo, kusema huyu alichokifanya anawezaje kurudisha fadhila na kuambia Watanzania na kuaminisha hiki alichokifanya ni kikubwa, ni jambo la creative, na pia ni mtu, sio kila mtu anaweza, sio kila mtu anaweza kufanyaje kukaa na kupoteza muda wake au kuinvest hela yake na kuingia mtaani kumsupport msanii. Tumezoea huko hadi umsupport mtu lazima akupe hela. Kwa hiyo ni love ya kutosha, na yeye aliporudisha love ndio maana watu wakaniamini kupitia kumsaidia yeye, na wakaamua kunipokea na kuniambia sio hiki tu, unaweza kutusaidia katika vingine. That's why nilianza na Harmonize Uno show off, lakini baada hapo nikawa nasafiri naye, na baada hapo Mwenyezi Mungu akanifungulia milango nikafanya kuelimisha watu kuhusu corona, ndio kama hivyo international sasa.
Nikaona bana Tanzania Joka anazunguka huku kajichora Uno, umeona picha picha ya Uno, manini, marangi kibao yani mwilini. He, Harmonize bana, mimi unampa zawadi ya bodaboda. Hi, mara kidogo nakuja kusikia bana Joka bana analalamika kwamba hajapewa ile bodaboda, vipi?
No, nahisi labda unajua media zina catch vibaya feelings za mtu, au sometimes unaweza kuongea hiki lakini title yake unakuta wanaiandika tofauti, lakini mimi ni mtu ambaye sijawahi kupishana na Harmonize na kila siku anamshukuru kunifungulia njia. Unajua anayekufungulia mlango asubuhi, nenda katafute, ni mwema zaidi kuliko anayekutafutia chakula na kukwambia nawa kale. Kwa hiyo mtu aliyekufungulia njia, as long as kakufungulia kidogo ukapata nafasi ya kupenya, kipindi unapenya ni kumshukuru sana, kumwambia Mwenyezi Mungu, na kama unaweza muombee sana azidi kufanikiwa, atafungulia na wengine. We tayari ashakutoa.
Labda WCB Wasafi kuna memba yote kutoka WCB Wasafi alisha kukutafuta pengine akatamani kufanya kazi na wewe?
Yeah.
Nani?
No, almost karibia wote, kwa sababu pia na wenyewe ni vijana kama sisi. Kwa hiyo sometimes wakiona kitu chako ni kizuri, mnarudi mnakaa tufanye hiki na hiki, lakini ni kipindi ambacho nilikuwa nimededicate muda mwingi kuelimisha watu kuhusu corona. Kwa hiyo tangu nianze kufanya vizuri ikafika na kipindi cha corona, kwa hiyo kazi nyingi zikawa hazifanyiki. Na mimi sio mtu ambaye nafanya sana entertainment kwa ajili ya nyimbo za watu, no. Nafanya kwa ajili ya jamii yangu, hususan vitu positive kama tourism. Sasa hivi na tour za utalii, kuelimisha utalii mpaka Afrika yenyewe duniani kieleweke kwamba Afrika, Tanzania kuna vivutio vingi vya kitalii. Kwa hiyo unakuta sometimes mimi project zangu zinanibana na wao wanahitaji kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mtu anapokutafuta either WCB, wengine sio WCB, unamwambia ni sawa, lakini tunaangalia muda, sometimes mnapishana katika wakati ya.
Labda baada ya kutafutwa na memba kutoka WCB Wasafi na kuhitaji kufanya kazi na wewe au kumcrush hivi kwamba labda kwa sababu tu wewe ni shabiki wa Harmonize.
No, yani mimi ukija kufuatilia sio tu shabiki wa Harmonize, ni shabiki au ni mtu ambaye nafanya kwanza sanaa. Sanaa wanayoifanya pia mimi naifanya. Naweza kuimba kwa sababu by professional mimi nasoma Bagamoyo. Course moja inaitwa Performing and Visual Art. Mle ndani yake kuna music. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Mtu akifanya vizuri kama na wakati na yeye kama akinishirikisha katika jambo lake ambalo ni positive sana sana, nitafanya. Kwa hiyo huwezi kumcrush mtu, labda itokee nafasi ya muda na yeye tuwe tofauti, au ikitokea kama biashara, kwa sababu mwisho wa siku ni biashara ile inatumia creative nyingi, inatumia muda, licha ya kutumia muda inahitaji material mengi, na unafanya na kazi watu wengi. Mimi na watu wengi, kuna wachoraji, kuna graphics, kuna watu wengi wengi. Kwa hiyo sio mtu mmoja. Kwa hiyo sometimes inahitaji kibunda kirefu, unakuta watu mnashindwa kumeet lengo moja. Kwa mtu anaangalia project yake ya milioni 10, labda wewe unataka milioni kadhaa kwa ajili ya clip moja labda create, anaona ni vitu investment yake bado haijafikia level hiyo. Na ukija kuangalia body paint ni kitu ambacho kinahusisha watu wengi na kinahitaji gharama kubwa ili kutimiza kitu hiki kimoja, ili idea mtu aione na aipende. Kwa ukija kuangalia kuliko ifanye tu iende, ni heri ufanye kitu cha jamii ambacho Mwenyezi Mungu atakulipia na kitafungua fursa mambo yako. Yeah.
Hivi Morogoro ukwenda kwenye msiba wa mke wa Babu Tale?
Yeah, sijapata nafasi ya kwenda.
Hivi Sallam na Harmonize wana shida gani? Nafikiri tukio ambalo limetokea jana uliliona. Wana shida gani?
Mimi sijajua deep shida yao kwa sababu sijawahi kuona sehemu wamepublish wamezungumzia hilo kwamba tuna matatizo. Na pia nilichoshangaa tu ni kuona labda clip kama nyie mlivyoona mtandaoni iko hivi na hivi na hivi. Hicho tu ndo na mimi nimeshangaa, kwa hiyo sijajua shida ni nini, lakini mimi ninachojua msibani ni sehemu ya kukumbuka kuwa sisi wanadamu tunapita hii dunia, hivi vyote tunafanya mbwembwe nyingi, kila kitu tunafanya, lakini mwisho wa siku tunapita. Na naamini hicho ndio kilichomsukuma Harmonize kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwamba huyu ashaye kuwa ndugu yangu, na licha kuwa ndugu yangu, labda marehemu ashaye kuwa karibu yake, kwa sababu si bosi wake ndiye alikuwa amemwoa marehemu. Kwa hiyo akaona hii dunia tunapita, ngoja niende nikafanyaje, nikashiriki. Kwa sababu na pia ni ibada kubwa sana unaposhiriki katika msiba. Kwa hiyo akaichukulia positive, kaenda akafanya hivyo. Kwa hiyo upande wake Harmonize kafanya part yake, haina haja ya kumlaumu aliyekata mkono, kwa sababu huwezi kujua mtu mwingine mzima, lakini huwezi kujua busara zake ziko wapi. Mtu mwingine akiwa na hasira labda busara zinapungua. Mtu mwingine akiwa na matatizo, yani kila kitu anakiona kibaya. Kwa hiyo Harmonize nimefurahi amekuwa humble, licha kuwa humble na watu waliokuwa pale hawaja entertain chochote, wamekaa wamestick, ameendelea na mambo mengine, amesalimia watu wengine. Pia salamu nimefurahi kama anahisi ana tofauti na yeye, kwa sababu vitu vingine ni kumwachia Mwenyezi Mungu, huwezi kujaji. Wengine nimeona kama kapokea mkono, kwa hiyo iko poa.
Wewe kwa upande wako yani wewe umelipokeaje yani ile tukio?
Of course ni yani lazima utashangaa cha kwanza, lakini licha ya hivyo tena utajiuliza au ni imani za kishirikina, lakini pia utaanza kujiuliza labda kwa nini amefanya katika tukio la nini la msiba wa huzuni, mtu kaja kufariji. Wanasema hakuna ibada nzuri au hakuna jambo zuri kama mtu anayekukumbuka katika shida. Ikiwa ni harusi wote tunavimbiana fresh, kwa sababu nitakuvimbia utaniona nimepoa, mimi nimepoa, sitaki unisogelee. Lakini kwenye sehemu ya shida, afu sehemu ni mbali, mtu kajitoa, na licha kujitoa ilionekana labda media zina create matatizo, sijajua, labda kuna watu wanajua image Harmonize hawezi kwenda kule, na ndio walichokisubiri labda. Kwa hiyo inapotokea ameenda kule, inahitaji hata kama mna utofauti, mshow kwamba hakuna utofauti, hiki kilichopo mbele yetu ni kumpumzisha marehemu, then jamii endelee na kila mtu aendelee mambo yake. Labda ingeonekana Harmonize kaenda pale, labda anaongea salamu, akachukua mic, yeye nataka niongelee msiba, kitu kibaya, lakini yeye kaenda pale kusalimia tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi najua watu wengi wenye akili timamu wanaliona kama ni jambo ambalo ni negative kabisa. Mtu mzima huwezi kumfanyia hivyo mtu ambaye amekuzidi. Ya kwa so licha unamfanyia yeye, lakini kuna watu wengi wanaona leo hii, unaona niuliza it means linawafundisha nini wanaona. Wewe ni manager wa msanii mkubwa Afrika, kila siku nasema wewe ni mfanyabiashara mzuri. Hakuna mfanyabiashara ambaye anatengeneza egos katika maisha. Kwa sababu gani? Business ni gain to gain. Usipo gain unaacha, na ukishaacha haina maana mnagombana. That's why watu wanapendana, wanaachana lakini hawagombani. Sehemu biashara, biashara hujamzaa mtu. Mmefanya biashara, mmepishana, mwache, inaendelea. Akija kusalimia hususan akiwa mdogo, labda Harmonize angefika pale afu salamu akamfuata kumsalimia, yeye akakataa, ndo angeonekana mbaya mbaya kwamba ameenda msibani kutafuta attention. Lakini yeye ni mdogo, kaheshimu kile kitu, kaenda kasalimia. Kwa hiyo it means pale salama alichotakiwa kufanya, labda siwezi kumhukumu, ila alitakiwa apokee kama ni ego. Unajua sio kila kitu ambacho kiko ndani yetu watu wakijua. Vitu vingine unakaa navyo moyoni kwamba hiki ni kibaya, fulani namchukia, fulani nampenda, lakini umwambie. Kwa hiyo na mimi naona angetumia fursa hiyo au angetumia akili hiyo kwamba angepokea, mambo yangeendelea poa. Sasa hivi sina msiba umekuwa sio msiba wanamzungumzia yeye, ni kitu kibaya.
Noma sana. Tumepiga story mingi sana. Ni una project gani ambazo sasa hivi zinakuja?
Sasa hivi project inakuja Hello Africa, project kubwa sana. Nitakuwa natangaza vivutio vyote vinavyopatikana Tanzania, duniani. Sitakuwa natangaza tu hapa kwa sababu tourism sasa hivi sekta ndo sekta ambayo inaweza kutuletea mapinduzi mazuri ya kifedha na pia kuleta wageni wengi. Na ukija kuangalia katika sekta ambazo zimeathirika sana ni utalii. Kwa hiyo nawezaje kama mimi mwana art, nawezaje kukaa chini na create vitu ambavyo ni more positive, naweza kwenda duniani na mimi nikaonekana ni Mtanzania kijana young rich bisho ambaye nimeinvolve katika vitu ambavyo viko positive na kuleta jamii yangu, kuletea mabadiliko kama utalii. Kwa sababu tukija kuangalia wasanii wengi wamesusa sana katika swala la tourism. Nakuta mtoto anasema tukatalii, tukatalii vipi? Natakiwa show uonyeshe advantages za kutalii, ukatalii wapi, gharama zake zikoje, uinvolve kabisa, uwe deep. Kwa hiyo mimi hiyo jukumu naichukua kama balozi mpya kabisa mkuu wa utalii Tanzania, naingia mzigoni soon kabisa.
Eh bana, noma sana, tumetisha exclusive na Mzee Joka nafikiri. Philbert, mpige mashoti mengi sana wewe sungura.